Na kwenye uti wa mgongo na kwenye bandama na kwenye figo, iingie hiyo vitu vizuri. Nasema afya ya kimungu ina nguvu zaidi kuliko uponyaji wa kiungu. Asante kwa hizo ameni kadhaa. Nikiweka kwa kizungu inakaa vizuri sana. Divine health is superior to divine healing. Uponyaji wa kiungu ni wa juu sana kuliko afya ya kiungu. Umeandika vizuri au umeandikaje? Afya ya kiungu, sema afya ya kiungu ni ya juu sana kuliko uponyaji wa kiungu. Wakristo Tanzania na East Africa wanakimbia kona moja hadi nyingine, hawatafuti afya, wanatafuta uponyaji. Ndio maana wakipona kesho wanarudi kuwa wagonjwa. Mimi sikimbizani sana na afya, nakimbizana sana, sikimbizani sana na uponyaji, nakimbizana sana na afya. Ndio maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya, si uponyaji, na kuwa na afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. Ukiwa na afya ndani yako kuna kitu kinaitwa divine immunity, kinga ya kiungu inakaa ndani yako. Amina. Hakuna Tanzania, nitazipata wapi Tanzania hii? Nasema ukiwa na afya ya kiungu ndani yako kunakuwa na kinga ya kiungu. Hiyo kinga ya kiungu ndio inastopisha magonjwa yote. Ndio hiyo kinga ya kiungu, hata kama alikwambia una TB, kwa sababu una divine immunity ndani yako, inasimamisha uwezo wa huo ugonjwa kukuua. Nyosha mkono, sema sitakufa kabisa. Ni mtaji wa mpambanaji. Maadamu unaishi, keep on fighting. Endelea kupambana, endelea kupigana. Sema amina. So leo nataka nikaendelee, ni mwendelezo tu, naendelea tu mpaka kesho, taendelea. Maisha ni safari. Amen. Kila mmoja ana mwanzo wake, kila mmoja ana mwisho wake, kila mtu wetu ana majira yake, na kwa hiyo kila mmoja ana changamoto zake. Nirudie tena, hiyo ni very important. Nasema maisha ni safari. Sema amina. Kila mmoja ana mwanzo wake, kila mmoja ana mwisho wake, kila mmoja ana majira yake. Kwa sababu hiyo kila mmoja ana changamoto zake. Hujawahi kuona siku ya harusi yako kuna mtu anazika mama yake? Yaani wewe umevaa shela na kiatu cha harusi, unasema hii dunia yote ni haleluya na yawe yawe. Lakini kuna mtu anasema kwa nini nilizaliwa? Maana siku hiyo ya harusi yako kuna mtu anazika mama yake au anazika mdogo wake. Si ni kweli? Wakati mtu mwingine anasherehekea kufeli, mwingine anasherehekea kufaulu, mwingine anaposherehekea kuvuna, mwingine analia anaenda kupanda. Maandiko yanasema mtu apandaye anapanda kwa machozi, lakini anapovuna anavuna kwa kelele za shangwe. Hawa watu ni wawili tofauti. Huyu anavuna, huyu anapanda, huyu anafanya. Dunia ina majira yake, ina wakati wake, na una changamoto zako. Yale ambayo kwangu ni magumu, pengine si magumu kwa huyu. Kile ninachokipitia mimi si kile anachokipitia ndugu yangu Bishop Bruno. Kwa sababu gani? Ana neema yake, ana mapito yake, ana mwanzo wake, ana mwisho wake, ana kibali chake, anapigana kivyake. Amen. Lakini ujue kwamba maadamu unaishi, mapambano ni sehemu ya maisha. Maadamu unaishi, mapambano ni sehemu ya maisha. Nashukuru Mungu namjua Bishop Bruno ni mhubiri anayehubiri injili ya kweli. Ukweli ndio huo wapendwa. Kule kwingine utaambiwa kwamba ukishaokoka mashetani yameshakufa, wewe utabarikiwa tu kirahisi namna hiyo. Hakuna blessings za urahisi kabisa. Yesu hakuwahi kuongea maneno hayo. Hayo tunaongeaga sisi kwa ajili ya kuvutia washirika kanisani. Lakini ukweli ni kwamba Yesu anasema duniani mnayo dhiki. Yesu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Yesu anasema ya kwamba watawakataa kwa wale walikataa mimi. Kama walimtendea hivyo mti mbichi, ninyi miti mikavu ni zaidi sana. Na ndio maana tunawaambia Wakristo, tunakuja kanisani kupokea silaha, tunakuja kuwapa fighting strategies, mbinu za kupigana. Haleluya! Ili ukitoka nje ya kanisa ndio ukubaliane, ukabiliane na mashetani na mapepo kule, ndio ukabiliane na watu ambao hawajaokoka, ndio ukabiliane na majirani wanaokutukana kila siku, ukabiliane na watu ambao wanakuona ufai, wanaokuvunja moyo. Ndio tunakufundisha hapa kanisani kwamba uwe na moyo mkubwa, uwe na moyo mgumu, uwe na Jana tulisema kwamba mpambanaji ni mtu mwenye akili za fujo, aggressive mind, toughness of the mind, akili za fujo. Unatoka hapa unatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mpambanaji akubali kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekitaka juu ya maisha yako. Kwa hiyo duniani kuna shida. Ambia mtu hajasikia vizuri, mwambie duniani kuna shida. Duniani kuna wasengenyaji. Amen. Kwa hiyo ukweli ni kwamba changamoto zipo na hazitaisha. Na ukweli ni kwamba maisha hayatakuwa mazuri, kwamba eti kuna siku utakaa free zone, shetani hayupo, umekamata, unaishi maisha ya uyai tambarare. Ni kushauri, ushauri mbaya, lakini utakusaidia kesho. Ukiona mwezi mzima umeisha na shetani hajakutembelea nyumbani kwako, ushauri wangu ni kwamba Jumapili njoo kwa mchungaji, mwambie pastor, naomba niombee sala ya toba, mimi nilishaanguka siku nyingi. Atakuuliza umefanya dhambi gani? Mwambie na mwezi mmoja shetani hajanitembelea nyumbani. Yaani sina heti, hakuna shida nyumbani, kwenye ndoa hakuna shida, kwenye uchumi hakuna shida, kwa watoto hakuna shida, eti imekaa tu vizuri. Mwambie pastor, niombee sala ya toba, mimi mwenye dhambi, kwa sababu jamaa ajaja mwezi mzima. Haleluya. Shetani hafati mtu asiye na kitu. Na kama hauna kitu ndio maana unaishi maisha haya. Lakini kama una kitu cha kiungu, ukubwa wa vita zako inatarajia na nini umebeba ndani yako. Ningekuwa na watu hapo wangesema amina. Haleluya. Nasema ukubwa wa vita zako inategemea na nini umebeba ndani yako. Amen. Kwa hiyo kama ulimwomba Mungu akubariki sana, jua utapigwa vita sana. Kama ulimwomba Mungu akuinue sana, jua utapigwa vita sana. Kama ulimwomba Mungu uwe special, jua vita yako ni special na wewe. Vita zako ni direct proportional to the faith and the calling and the life you have chosen yourself. Vile ulivyochagua ndivyo unavyopigwa vita. Watu waseme ha. Kiwango cha kusengenya tulipita huko. Yaani shetani msengenyaji hawezi kunivunja moyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua watu ni watu. Hasa walokole ni walokole tu. Uwatie moyo, wapende, kesho watakutukana. Ukishaelewa hivyo hawakusumbui. Amen. Wakuangalie vibaya kama wanavyoniangalia saa hizi, hawakusumbui. Lakini ninajua ninayemwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Yesu akasema katika Warumi 8:37, andika hiyo andiko. Warumi 8:37. Anasema lakini katika mambo yote, hebu sema yote. Hey, Tanzania. Anasema katika mambo mangapi? Yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo hayo yote ya kwapi? Ndio aliyataja pale juu. Nini kitanitenga na Kristo? Je, ni dhiki? Hapana. Je, ni uchi? Hapana. Je, ni wenye mamlaka? Hapana. Je, ni aliyo juu? Hapana. Je, aliyo chini? Hapana. Je, ni watu tu wenye nia mbaya? Hapana. Paulo anasema ninajua hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Ndio anasema katika hayo yote mimi Paulo ninashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anitiaye nguvu. Lakini kabla hujapiga makofi, hakuna kushinda bila kushindana. Hayo makofi ndio yapigwe sasa. Nasema hakuna kushinda bila kushindana. Lakini habari njema ni kwamba, nasema ehe, habari njema, hatushindani ili tushinde. Hapana, Kristo alishashinda kwa ajili yetu. Akasema nimemshinda shetani, nimemuondoa mamlaka, nimemwaibisha msalabani, nimemtundika msalabani, nimetangaza kushindwa kwake, nimenyang'anya mamlaka zake. Kwa hiyo sisi hatushindani ili tushinde, maana Yesu alishinda kwa ajili yetu. Tunachoshindana ni kushindana ili kulinda ushindi wetu. Yaani we are fighting a defensive war. We are defending what Jesus has overcome for us. Mtu mmoja aseme amina. Alishagharamia uponyaji wangu. Sishindani ili nipone, nashindana ili kuulinda uponyaji wangu. Alishagharamia baraka zangu, sishindani ili nibarikiwe, maana maandiko yanasema alishatubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. Alishatubariki kwa baraka zote. Nashindana ili kuzilinda baraka zangu. Mimi sijalaaniwa kwa sababu Kristo alilaaniwa kwa ajili yangu ili nibarikiwe. Nashindana ili kufight kwa position yangu.
Mtu mmoja aseme amin. Ukitaka kulogwa ni wewe tu umeamua kulogwa, lakini ukweli kwamba uko juu sana sana. Ndio nilikwambia jana, ukitaka kufa ni wewe unaamua kufa, na ukifa tunakuzika vizuri na pambio za Kipentekoste. Haleluya! Lakini ukitaka kuishi utaishi, maana ndo Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Na mimi nasema sitakufa kienyeji bali nitaishi. Najua wasio na imani wananiona mkorofi, wenye imani wananiona mshua. Kwa hiyo acha mimi nikae na wenye imani, wasio na imani shauri yao. Sema nitaishi, sitakufa. Amen. Ushindi katika mapambano yako ndio anayeongeza CV yako. Hiyo hata nikiishia hapo moyo wangu utakuwa umefurahi. Yaani ushindi katika mapambano yako ndio yanaongeza CV yako, yanaongeza ukubwa wa historia yako, ukubwa wa karatasi yako inaitwa CV, curriculum vitae, inaongeza hiyo kwenye maisha yako. Kuna watu wengine CV zao ni ndogo. Ukimwambia eleza CV zako, naitwa John Amosi, nilizaliwa Bunju, basi nikasoma Bunju primary, nikasoma Bunju sekondari, nikaolea kwenye kanisa la pale Victory pale Bunju, basi nikazaa watoto wawili Bunju, nikalazwa kwenye hospitali ya Bunju, nikafia Bunju. Kwa hiyo akawa Bunjulized. Amekuwa Bunjulized. CV yake imeishia hapo. Hamna alichofanya. Wakati Daudi, sema amina, wana wa Israeli wamejificha kwa siku 40 kwenye handaki, kwenye pango. Goliath anatokea na watukana majeshi ya Mungu. Majamaa yakimwangalia Goliath, oh, wote wanalala mbele, wanakimbia. Daudi akatokezea akasema, nataka nikaongeze CV yangu. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa, nani akimuua kichwa, akikata kichwa chake atapewa nini? Nini kitaongezeka kwenye CV yake? Wakampa marupurupu Daudi, huyu atakayemuua jamii yake itakuwa salama, huyu atakayemuua ataoa mtoto wa mfalme. Daudi akasema hiyo nimeelewa vizuri sana. Huyu atakayemuua mambo ya kodi na mateso mwisho wa maisha yake. Daudi akasema I am ready, kwa sababu niko tayari kujenga CV yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akajua Daudi katika ulimwengu wa roho kwamba vita tunayopigana si kati ya mimi na shetani, vita tunayopigana kati ya Mungu wangu na Mungu ya miungu, na mashetani ndio nayopigana nao. Daudi akamwambia Bwana, huyu Mfilisti asiyetahiriwa ameyatukana majeshi yako, hana agano na wewe. Bwana, inawezekanaje tukatukana kienyeji namna hii? Haya, akamwambia wewe Mfilisti, unanijia kwa fumo na panga na mikuki, lakini mimi sikujii kwa silaha za kidunia, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Leo hii kichwa chako ndege wa angani lazima wakikule, na nitakukalia kuonyesha kwamba umeshindwa. Timu ya vijana ya under 20 wanacheza na Burundi finali. Kwa nasibu nikapata kuona, kwa nasibu, kwa neema ya Bwana, maana si jambo rahisi kuona mpira, ni kwa neema. Nikaona kwa neema ya Bwana. Tanzania wakapiga penalti za kutosha, Burundi wakapiga penalti za kutosha, penalti zikaisha, wote wako sawa. Sasa kulingana na kanuni za mpira wanaanza kupiga penalti moja moja, timu inayokosa ndio imeshindwa, inayopata kwisha habari yake. Kwa hiyo Mburundi akapiga akakosa. Nikaona ile kijana wa Kitanzania ndio yani nataka uone hiyo picha katika ulimwengu wa roho. Ndio Tanzania nzima, ndio Afrika nzima inamwangalia huyu mpiganaji, atafunga au afunge. Yaani watu wameshikilia moyo. Nilikuwa nawaza mke wake kule nyumbani, sio alikuwa anaonaje kwamba mume wangu anaenda kuleta aibu ya dunia nzima leo. Maana akikosa hii penalty itakumbukwa miaka 100 ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja wa Ghana alikuwa anaitwa Asamoah Gyan. Alipigaga penalty alikosa kuipeleka Afrika kwenye kombe la dunia. Mpaka leo hasahauliki wala hasameheki. Kwa sababu alikosa penalty. Hasahauliki wala hasameheki. Kila akimkumbuka anasema huyu ndio alitukosesha kwenye kwenda kwenye kombe la dunia. Wale ambao hamjui mpira msisahau, msijali. Haiko kwenye Mathayo wala haiko kwenye Marko. Hii naongea kwa wale ambao wako duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu jamaa alipojiandaa, mioyo ya watu imeshikalia, Piga penalty moja ya kiwango ikaingia. Nikaona wale vijana walichezea Ethiopia wakashangilia, wakaruka sarakasi, wakabilingika, wakawa vichaa kabisa kwa sababu ya ule ushindi. Ndivyo ambavyo inatendekaka kwenye ulimwengu wa roho. Wakati unapitia jaribu, timu ya Mungu imejipanga na malaika na makerubi na maserafi wanasema, yuko wapi huyu Agamani? Kwa nini? Kwa nini anakata tamaa? Na mashetani na miungu yao na mapepo naye anasema leo tutashangilia. Alijifanya mlokole, alijifanya anasali, alijifanya eti aendaji kwa waganga, alijifanya kwamba hana bwana mwingine nje. Sasa timu mbili zinagombania ushindi. Ndio maana Mungu, malaika wanasema lolote utakaolifunga duniani litafungwa na mbinguni, ukilifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Yaani ukitangaza kitu duniani, mbingu inasema yes, tumeelewa, tuko na wewe, piga, piga huyo, piga huyo shetani, piga hiyo kuzimu, piga hayo wananchi wako wapi wanielewe ninachokizungumza? Unaposhinda kwenye hilo jaribu, mbingu inapiga saluti, na kwenye ulimwengu wa roho unakuwa promoted, unainuliwa cheo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu alikuwapata ninyi mama, isipokuwa hilo kawaida ya binadamu, na katika hilo Bwana anafanya na mlango wa kutokea. Ni maombi yangu jioni ya leo, hayo unayopitia Bwana afanye mlango wa kutokea. Hayo unayopitia Bwana akupatie nguvu ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Inawezekana kupita kwenye moto na huo moto usikuunguze. Inawezekana kupita kwenye maji na hayo maji yasikugarikishe. Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye kinyume chako. Yeye anayesimama mbele yako, Bwana anasema atamfanya kuwa kama makapi, ili ya kwamba ajitwalie sifa. Jehova anaitwa Alfa, anaitwa Omega, anaanzisha, anakamilisha, anatenda zaidi ya mawazo yetu. Ashukuriwe Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo, atendaye mambo makubwa sana kuliko tuyaombayo, kuliko tuyafikirivyo, kwa ajili ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya! Wamama washindaji, haleluya! Wanaume na wanadada, dadas na dudusi, wote wapige vigelegele, waseme Yesu ni Bwana. Jesus is Lord. He is the Alpha and the Omega. We are winners. Wapambanaji tunaoshinda na zaidi ya kushinda. Naona? Kwa hiyo unaongeza CV yako. Huyu alifiwa na mke wake lakini hakuacha kwaya. Mbingu inasema apewe cheo, aongezewe ulinzi mitano mingine tena, 10 mingine tena. Sio kidogo tu, baba wamenikwaza baba, naiweka roho yangu mahali pema peponi. No. Gusa mtu mwambie no. Sina moyo wa mboga za majani. Sitaki huo moyo wa mchicha au moyo wa jongoo. Kidogo tu jongoo kimgusa ameshajikunja, alikuwa anaelekea huko anaacha. Kuelekea kwamba umeshanikwaza siendelee mbele. Mimi sikwaziki. Toa macho kwa shetani. Watu wangu waseme haleluya. Ndio wanawake wakamwongezea Daudi kesi. Baada ya kutwanga huyo Goliathi, wakaanza kuambia zao, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu. Acha nikwambie, kila ushuhuda unaotoa ni malighafi ya shetani kukuattack au ni malighafi ya Mungu kukupromote. Hiyo naipenda kabisa. Kila ushuhuda unaotoa mama ni malighafi ya shetani kukushambulia au ni malighafi ya Mungu kukuinua. Unaposimama hapa kushuhudia, ujue unatangazia falme mbili. Sema upendo, namshukuru Mungu, naamini Bwana kabla ya Disemba haijaisha nitakuwa nimenunua gari yangu. Ujue umeruhusu mashetani yote hata ambao alikuwa hayana taarifa, umeapa taarifa kwamba si umesema mwenyewe nataka kununua gari. Kwa hiyo hata yale ambayo alikuwa yako Kibaha, mengine alikuwa labda ameenda likizo sijui Mbeya, inabidi aje kwa sababu kuna mtu ametangaza atainuliwa. Ndio maana kabla hujainuliwa hauinuliwi kirahisi kwa sababu ulitangaza. Ndio mashetani yanakuja. Hapa hakuna amina basi. Wadada wengi wamefeli baada tu ya kutongozwa na jamaa akamwambia nitakuoa, wewe utakuwa mchumba wangu.
Hata mambo hayajakaa vizuri, hata kwa wazazi hawajaenda, hata kwa mchungaji hawajaenda, anaanza mbwembwe kuambia watu, jamani mwenzenu kimetiki. Ya kimetiki kinini? Ah, amekuja fulani, hatanioa kabla ya Disemba. Ora muzika jamaa. Kabla ya Disemba, sema Bwana wa majeshi, nime mambo yangu sawa. Unashangaa ndani ya miezi miwili hiyo uchumba umepanga na umekanya kabisa. Kwa nini? Uliwashirikisha watu ambao si sahihi. Ulizani ni wajumbe wa Mungu kwa ajili ya ushuhuda wako, kumbe ni wajumbe wa shetani kwa ajili ya kuangamiza kwako. Kuna mambo mengine unakaa kimya na si ujinga. Kuna mambo ya kuongea kwa sababu imani inataka uongee, lakini kuna mambo mengine usiongee kabla hajatimia. Yaani pigana kwanza hivi, tafuta kiwanja kwanza, lipa kwanza pesa, hakikisha una sign, ndio unatangaza, unaambia Bwana ametenda muujiza. Kwa sababu kuna watu ni wambea na wanafiki, kazi yao ni kuua maono. Si wapo? Kwani wapo? Wapo, sema mimi wapo. Labda huko kwenu hawapo, wako kwetu tu Angola. Na huko hapo. Gusa mwenzetu mwambie na huko hapo. Haleluya. Watu wasiopenda baraka za watu wengine. Na ukiona mtu hapendi baraka zako usifanye urafiki na yeye. Achana na yeye kabisa. Mtu ambaye anaogopa kuinuliwa kwako, achana na yeye. Amen. Mimi nishaachana kukaa na wachungaji ambao hawana maono. Wanakaa kwenye vijiwe vya kunywa kahawa na chai tu kutafuta mbinu za kuwaibia washirika pesa. Nishaacha vikao vya namna hiyo. Wachungaji wengine wako kama madereva wa daladala. Madereva wa daladala, ule ukorofi wote wanaopataga, unafikiri wanaopataga wapi? Ni kwenye vijiwe vyao wakati wanakula lunch mchana. Wanapopumzika wakati wanakula lunch ndio wanaongea, ah, mimi nilimchomekea jamaa akamwambia, wewe ulichomeka hivi? Mimi nilienda uso kwa uso. Wewe ulichomeka kidogo, mimi nilienda uso kwa uso. Wewe uliwezaje? Na wanapeana mbinu za kuchomekea watu. Ndio maana dereva alikuwa mzuri, hata aliyejaa roho, akishakuwa dereva daladala anaanza kufanya fujo. Kwa nini? Kwenye vijiwe vya kahawa kule vya lunch ndio wanaambiana namna kufanya fujo wakiwa barabarani. Sasa kuna makundi ya wachungaji, sio hawa lakini wakiwa kuna kundi la wachungaji. Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Wanakaa kwenye vijiwe, wanatafuta namna ya kuwaibia washirika pesa. Wanaongea kwamba washirika wajinga ndio waliwao. Wanawaambia wewe ulifanyaje? Akasema mimi lakini niliongea kwa sababu watu wanapenda kusikia. Kwa hiyo niliongea tu ili waweze. Wanapeana mbinu za hivi na hivi. Sitaki kuambia mbinu zingine kwa sababu mtaogopa hata kusali. Au nataka niwaambie kidogo mwache kwa wajinga. Siku hizi washirika wanaibiwa kupitia mchungaji mgeni na mchungaji mwenyeji. Wanaingia agano la kuibia washirika. Yaani kama mimi hivi nakuja nakaa na Mheshimiwa Bruno, naanza kumuuliza hebu nipe hali ya kanisa, ananiambia bwana kanisa liko hivi, kuna mama fulani namuona yule amekali nguo blue, yule ana hela sana, yule hana mtoto. Aha, huyu ndo yake haiko vizuri. Yule ni milionea lakini ngumu sana kutoa. Okay. Kwa hiyo naingia kwenye kanisa nikiwa na watu kama 10 ambao najua hawa nikiwapata sikosi milioni 5 hivi. Kwa hiyo tunaingia hapa tunaanza kutoa unabii ambao haupo. Hey, kala Masaya. Dada, bwana ana kitu chako. Lakini sitaki kukuaibisha, utaniona ofisini niongea na mchungaji wako. Unasikia hey, kweli Mungu ameniona, Mungu ameniona. Kumbe ni dili. Tukimaliza hapo tunaitaga pasu kwa pasu. Kama tukipata sadaka milioni 5, 2 ya kwangu, 2 ya mchungaji mwenyeji, maisha yanaendelea. Wapumbavu ndio waliwao. Tangu tumeanza kuombea watu hawabadiliki, ndio wanakuwa wabaya zaidi. Ni kwa nini? Watu wa Mungu hawaangamii kwa kukosa maombezi, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu ya kukosa maarifa wamekuwa wanaliwa hivi. Mpaka nifunge macho niseme kuna mtu hapa na milioni 2 kwenye mfuko wa kushoto. Kama usitoi, hey, naziambia ziwe maji. Ndio unaanza kukimbia kutoa. Hiyo ni wizi. Na wengi mmeibiwa. Poleni sana, mmeibiwa. Nabii amesema, nabii amesema, nikafunga, nikatoa hela zote benki nimpelekee, maana kuna tatizo kubwa ambalo Bwana ameniona. Mungu si jambazi kabisa. Mungu si jambazi. God cannot tell you to empty your account kama hana mpango wa kufanya juu ya maisha yako. Mungu hawezi kufanya hivyo. Poleni mlioenda kufunga account. Fungu la 10 ya mtoi naenda kutoa kwa manabii ambao wamejipanga kutajirika kupitia migongo ya washirika wajinga. Hapo amina wazo zinapunguaga. Ndio maana kumpata mchungaji wa kweli ni ngumu. Ngoja niongee kwa Kiingereza. There are so many preachers, but there are very few pastors.
and men of God. Wahubiri wengi, lakini watumishi wa Mungu, wachungaji ni wachache. Ukimpata mmoja, connect na yeye. Hakuna amina basi, acha niende zangu. Bwana akikupa huyo mmoja, connect na yeye kabisa, nakwambia. Na hawa wachungaji wanaohubiri kweli wanapitiaga maisha magumu, kwa sababu shetani anajua kuna mahali watu wa Mungu wanaenda. Wale ambao wanajua waendi popote, maisha yao hata yanakuwa tu kirahisi rahisi. Ndio maana washirika wenye macho ya rohoni wakijua huyu mchungaji ni wa kweli, wanashikamana na yeye. Hawamsaidii tu kimaombi. Maana kuna washirika, kuna wataalamu, pastor, oh pastor tunakuombea, haleluya pastor tunakuombea, ribo sikaya tunakuombea pastor. Hapo kiniombea ndo nini sasa? Hebu nyosha mkono, sema nikishamuombea. Nyosha mkono, sema nikishamuombea naangalia amekula nini. Amen. Nikishamuombea naangalia watoto wake wanasoma namna gani. Ndio maana wanasemaga nikiongea na viongozi, mradi mkubwa kanisani si kununua vyombo, mradi mkubwa kanisani si kuongeza viti wala kupanua jengo. Huo sio mradi mkubwa, hiyo ni miradi midogo midogo. Mradi mkubwa kanisani ni mchungaji na familia yake. Kama unafikiria uongo, jaribu kwenda kinyume cha hapo. Biblia inasema nitampiga mchungaji, ampigi mshirika wala mzee wa kanisa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Mchungaji ndio address ambayo Mungu anaitumia kuleta barua za washirika zenye majibu yao. Hata uamini, ngoja nikuongeleshe kidogo. Hii utaipata free of charge. Hii sitakulipisha. Hii wasilipishaji, hii ni free of charge. Ngoja nikupatie free of charge. Sema amina. Hallelujah. Mungu anamwambia Joshua. Anasema Joshua, uwe na moyo mkuu na moyo wa ujasiri, kwa sababu ni wewe. Sikia, Mungu akosei Kiswahili. Mungu asemi ni mimi Mungu, anasema ni wewe Joshua utakaowarithisha hao watu baraka zao. Wewe Joshua, kuwa na moyo mkuu na ujasiri, ni wewe utakaowarithisha hao watu baraka zao. Sema askofu, naongea nini? Naongea wakati Jehoshaphat ameshuka na kuna vita na kuna mambo yanaendelea. Jehoshaphat akatangaza kwenye bonde la Tekoa, akatangaza asubuhi na mapema, akasema, hey, wana wa Israeli, mwaminini Mungu wenu. Wacha niweke kama maandiko yanasema, mwaminini Bwana Mungu wenu nanyi mtathibitika. Aminini manabii wake, ndani ya mabano watumishi wake, nanyi mtafanikiwa. Mafanikio hayapo kwa kumwamini Mungu. Walokole hawaamini. Ndio maana Wakristo wengi kanisani wana moyo wa Mungu lakini hawana moyo wa mchungaji. Kwa sababu kupata roho ya Mungu ni rahisi, kupata roho ya mchungaji ni kazi. Kupata roho ya Mungu nakwambia pokea, jaza Roho Mtakatifu. Kupata roho ya mchungaji sikwambia pokea roho ya mchungaji, unaifanyia kazi. Kama unafikiri Mungu kamuulize Elisha. Elisha alianza kupambana kutafuta roho ya Mungu akakosa. Mungu akaongea naye akapata ufunuo. Elia wakati anaondoka akamwambia Elisha, omba chochote. Elia akafikiri Elisha ataomba, naomba basi magari mawili yao, wewe ulikuwa na moja na moto, nilipe mawili, mimi nipate. Elisha akajua kwamba ninachokihitaji si roho ya Mungu, sihitaji magari. Sikiliza mlokole, nimalizie ni point very powerful. Akasema ninachokihitaji ni roho yako maradufu. Nikiipata roho yako nimepata ulivyo navyo. Nikiipata roho yako nimepata upako ulio nao. Nikiipata roho yako nimepata neema ya Mungu. Ndio Elia akamwambia umeomba kitu kigumu. Ungeomba roho ya Mungu ningemwambia pokea karabasaya. Lakini umeomba roho yangu ni kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado uamini, ngoja nikupe maandiko mpaka uamini. Maana kanisani tuna waamini wasioamini, wanaitwa unbelieving believers. Waamini wasioamini. Haleluya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza mahali pengine. Mungu alipotaka kufanya kazi kubwa na wana wa Israeli, akamwambia Musa, nikusanyie wazee 70 niletee kwenye kambi, kwenye hema ya kukutania. Musa akasema kuna nini Bwana? Akasema hii assignment inahitaji jambo jipya. Ngoja nikuambie Musa atakachofanya. Ninataka uwachague wazee 70 unaowajua wewe. Kisha mimi Mungu nitatoa sehemu ya roho yako Musa. Sitawatumia roho yangu ndani yao. Nitatoa sehemu ya roho yako Musa, nitaweka ndani yao, ili ya kwamba kule mnakoenda mwende kwa mafanikio na mwende mkiwa mmebarikiwa. Kama watataka roho ya Mungu hawatafanikiwa, lakini nitachukua roho yako niweke ndani yao. Wewe una roho ya nani kanisani? Una roho ya Mungu, ndio maana uko hapa.
Lakini una roho ya mchungaji, ndio maana akikwambia pokea haupo. Kanisani na hawataki kuelewa hayo. Naomba niongee pointi ngumu, lakini nitakusaidia. Uko tayari? Kama moyo wako haukubaliani na mchungaji, usikubali akuombee tena kuwekee mikono. Kimbia. Hata akiita watu wengi hapa kuja kuombea. Wewe ukijua tu moyo wako ukubaliana nao, jifanye mkojo umekubana, nenda nje kabla hajakuwekea mikono. Kitendo cha kupokea maombi ya mchungaji na moyo wako haukubaliani ni laana. Ni laana. Thank you Jesus kwa ukimya. Asante Bwana kwa ajili ya ukimya. Halo? Yesu alipokuwa anafanya kazi kubwa na wanafunzi wake, hakuwaombea roho wa Mungu aje kwa mara ya kwanza. Kabla hajapokea roho kwenye chumba cha juu, Yesu aliwapa roho yake kabla ya roho ya Mungu. Maandiko yanasema akawaita, akawavuvia, akawapulizia, akasema pokeeni roho yangu. Wakapokea roho ya Kristo kabla ya kupokea roho ya Mungu. Mambo hayo ni deep sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama utaenda mbali, sikiza mtu wa Mungu. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana. Hakuelewa haya mambo ninayofundisha. Yeye anafikiria maombi yake ndiyo yatakayomsaidia. Amefunga na kuomba, analia, Mungu nipe mtoto. Anakutana na mtumishi wa Mungu, anampita kama hajawahi kumuona, na anamdharau kwa sababu mtumishi wa Mungu hana upako. Anamdharau kwa sababu mtumishi wa Mungu anaonekana wa kawaida. Hana akaendelea kulia siku zote, tumbo limefungwa. Siku moja akapata ufunuo, Mungu akamhurumia tu. Ndipo anapita kuja kanisani kwenye maombi yake, anamkuta mchungaji amekaa pale. Mchungaji naye akamuongelesha neno la kumchokoza, akasema, wewe mwanamke mlevi, utaendelea kulewa mpaka lini? Kwa mara ya kwanza Ana anaongea neno la heshima kwa mchungaji. Akasema, sio hivyo bwana wangu. Hayo maneno hajawahi kuongea, aliongea baada ya kubana kwenye kona. Sio hivyo bwana wangu, mtumishi wako ameumiminisha moyo wake mbele za Bwana, ana kilio. Ndio Eli akamwambia, nenda zako nyumbani wakati kama huu majira. Uhitaji kuomba siku 30, sikia maneno yangu. Wakati kama huu mwakani utakumbatia mtoto. Kula, nenda kaenjoy maisha yako. Wewe utaomba, utafunga mpaka uwe mweusi. Lakini kama utii maagizo ya mtumishi wa Mungu, utapiga mark time kanisani. Utaombewa, utawekea mikono na mafuta na maji na tumbili zote zitakukalia, lakini maisha yako yatabaki hivyo hivyo. Mungu si mnyonyaji, Mungu ni Mungu wa kanuni. Hawezi, hii point ni very powerful. Hawezi, hebu sema hawezi. Hawezi kuniita ni mchungaji, amenipa watu na asinipe neema kwa ajili ya hao watu. Mungu hawezi kufanya hivyo. Yaani siwezi kuwa mchungaji wa Redeemed alafu sina neema kwa ajili ya hao watu. Hawezi Mungu. Sasa ameniita kufanya nini? Baada ya kufa Musa mtumishi wa Mungu, Mungu akamuinua Joshua mtumishi wa Musa. Sasa leo kanisani kila mmoja ni mtumishi wa Mungu. Aliota kandoto basi ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu wengi. Lakini Joshua hakuwa mtumishi wa Mungu mpaka Musa alipokufa. Ndio maana kama una maono yako tofauti na maono ya kanisa haya, toka haraka kabla moto hujakushukia na kukuchapa viboko. Wapambanaji wamekaa kimya sasa. Wapambanaji oye. Iko kwenye kuelewa nini mtumishi wa Mungu amebeba. Yaani kama wewe ni mpambanaji, mama anaelewa, sitaki kuongea shuhuda nyingi, mama anaelewa, hata ukiongozi anaelewa, nimekuja naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko dada mmoja tu aliamua akaniambia, nimekuchunguza kwa miaka 4, nimeelewa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa nimeamua serious, nda connect na maisha yako. Sitakubali mchungaji waibike mimi nikiwa hai hapa kanisani. Dada yule anafanya vituko, anafanya vitu vya kutisha. Amen. Anasimamia ujenzi, anatoa milioni za mapesa, anafanya vitu vingi. Kazi anayoendelea kufanya kwa Mungu na kwangu, Mungu naye anamuinua. Alikuwa tu ni mtu mmoja kule anaitwa quality controller kwenye kiwanda cha Azam. Sasa ameinuliwa cheo, amekuwa ndo wa pili kwenye kiwanda. Yaani kutoka general manager yeye ndo wa pili. Ni mdada mdada tu, lakini ameelewa siri haiko kwenye maombi ya mlimani na kukaa ambako unakuwa kama mchawi. Siri ni kufuata kanuni. Ukibariki mtumishi wa Mungu, Mungu anabariki maisha yako. Wewe vipi? Sema amina, haleluya. Kuna watu wako kanisani mwaka wa 4 wa 5 Connect na mchungaji anapokonyoka kama samaki kwenye maji. Yaani pastor akimtafuta kwenye cruise yake hamuoni, ni chenga chenga namna hii. Ndio hao watu wanakuwa kanisani hawaeleweki. Kwenye wamama hawapo, kwenye vijana hawapo, kwenye kwaya hawapo, basi kwenye viongozi wa seli hawapo. Wako tu kanisani hovyo hovyo, ni washirika si washirikina, hata uelewelewe wako tu namna hii. Wamekaa kanisani, wanakuja ibada ya kuchelewa, wanaondoka ibada haijaisha, notes hawaandiki, amina wasemi, sadaka hawatoi, fungu la kumi hawatoi. Hawa ni watu gani hawa? Alafu maombi marefu, baba, baba naomba nikumbuke, baba, baba nikumbuke. Mungu anasema mbona wewe muhuni tu, kwa sababu wewe ni muhuni kanisani. Stay connected to the man of God. Connecting. Mke wangu alichukuliaje kama mme tu hivi. Kuna maeneo ni mme, kuna maeneo naongea kama mchungaji wake, na anaelewa hilo vizuri, ndio maana ataishi maisha marefu. Mwanamke mmoja pumbavu anaitwa Vashti. Vashti alikuwa haelewi kwamba kuna wakati wa mume na kuna wakati wa mfalme. Wakati mfalme anamuita mfalme Ahasuero, mfalme nani? Ndio huyo mfalme Ahasuero. Ameita sherehe na wanaume kibao kwenye sherehe. Hapo anasema jamani, leo nataka nionyeshe kimwana changu. Malkia atakuja hapa, wote mtachanganyikiwa hapa. Kila mmoja akasema mfalme onyesha. Leta hiyo maneno mfalme. Mfalme akatuma watu, leteni yule mwanamke aingie hapa kwa madaa na kwa star kutangazia ulimwengu huyo ndio malkia wa mfalme. Alafu alipoenda akamwambia, mwambie mfalme si, kamwambie si. Bwana anaweza kusababisha mtu atoke Shinyanga anakuja hapa Dar es Salaam kupata kazi kwenye wizara ya maji, si kwa ajili ya kufanya kazi, kwa sababu kuna dada kanisani ameomba mume. Sasa wanaume wa hapa Boko Bunju hawaonekani, wanajifanya kina Paulo. So Mungu inabidi amtoe jamaa mmoja kutoka Shinyanga aje hapa. Anasema Jumapili, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu nimehamia hapa, ninafanya kazi, nakuwa nasali hapa. Si kusali hapa, ameletwa kuoa kwa sababu kuna mwanamke aliomba. Wewe usikii, kwa nini usikii maneno haya? Mungu alitaka kubariki, anaanza kukusanya vitu. Yule anatolewa Mbeya analetwa huku. Kwa sababu siku ya kwenda interview lazima umkute yeye. Ndio anamtoa Mungu kule anamleta. Unashangaa tu mtu nimehamia kanisa hili, unafikiri amehamia kufanya nini? Amehamia kukukwaza, maana yake wewe ukwaziki, uombaje mpaka ukwaziki. Mungu amemleta huyo akukwaze ili uombe. Yaani kuna wengine wanahamia kanisani kwa ajili ya makusudi ya Mungu, kwa ajili ya kukwaza watu. Ngeukie mwenzako mwambie hongera. Fanya kazi yako vizuri. Amen. Inua kidole namna hii. Sema tunaweka pause. Tutaendelea kesho. Vigelegele vinauzwa shilingi ngapi Tanzania? Makofi yanauzwa wapi East Africa? Sasa kesho, sema kesho. Kesho ndio finali kabisa. Amen. Nitafundisha kabisa na nitafanya maombi mazito kabisa. Leta na mtu mwingine na jirani yako, hata kama hajaokoka. Haya mafundisho si ya mtu aliyeokoka peke yake, yanabadilisha mtazamo wa mtu. Unaacha kujiona ni panzi, unajiona ni giant, ni dude la imani. Kwa hiyo kesho tutafanya maombi kabisa. Na kwa neema ya Bwana nalala huku huku, yani hamna kuchelewa, nalala huku huku. Hey. Hiyo ni kitu muhimu sana. Sema askofu nalala huku huku. Sasa mimi saa 8 niko hapa. Unaona kuja saa ngapi kesho? Saa 8 nawaambia waimbaji waje mapema saa 8 tuimbe imbe, tuhubiri, tu enjoy kuwepo kwenye uwepo wa Bwana. Lakini tufanye pia maombi ili wapambanaji waondoke hapa na kicheko kwenye vinywa vyao. Piga makelele, sema hey! Simama kwa miguu yako, tembelea watu 12 waambie I love you. Glory to Jesus. Kuma wewe mwambie hakuna kukata tamaa wewe. Wacha kulialia kama mtoto yatima. Wewe ni zaidi ya mshindi katika Kristo aliyekupenda. Pambana, pambania familia yako na watoto wako katika jina la Yesu. Never give up, my brother, my sister. Give us some music.
Alfa na Omega. Nimesimama hapa kama mtumishi wako, e Bwana. Wako watu wanapitia mambo magumu, hawana jibu, hawana njia, wamekwama, wamekata tamaa. Wengine walikuja leo tu ili wasikie neno la mwisho warudi duniani. Mungu, kwa neno hili ninahairisha kila mawazo ya kuzimu, ninahairisha kila mawazo ya kutoka kwenye hiyo ndoa, ninahairisha kila mipango ya kuhama kanisa, ninahairisha mawazo ya kujiua kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani na uchawi wako ninakuamuru.